Suleiman Harubu, ni mjumbe wa bodi wa klabu ya Simba. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kundi la mashabiki wetu wa Simba Ushirikiano. Ni kundi ambalo limekuwa na hamasa kubwa katika kutoa ushirikiano katika klabu yetu ya Simba, kundi ambalo sasa linatimiza miaka miwili. Kwa hiyo nawapongeza kwa ili kundi kuendelea kuwepo kwa muda wa miaka miwili na malengo yao ni kufika mbali, na niwatakie kila laheri katika mipango yao kuhakikisha kwamba wanakuwa tawi rasmi, na tunawakaribisha na naamini kupitia watendaji wetu wa klabu ya Simba watapata kuwa ni tawi rasmi linalotambulika na klabu ya Simba na kutimiza yale matakwa ya kwa maana ya kwamba mashabiki kuwa na kadi na wanachama wale ambao wenye kadi, ili kuelekea katika Simba ya mabadiliko, Simba ya ukweli na ushirikiano ambao kama ilivyo jina lao. Swala la Morrison, sisi Simba tuna utaratibu wetu wa kulizungumza. Kwa hiyo public huwa hatuna utaratibu wa kila mtu kuzungumza. Kwa hiyo nisingependa kulizungumza katika mazingira ya public. Yeah. Basi kwa kifupi ni hivyo tu.
Lakini kamati zinafanya kazi.
Kamati zinafanya kazi na utaratibu upo, na itakapofika wakati wake wapo wasemaji wetu wa klabu watalizungumzia swala hilo. Basi Simba, wana Simba watulie, viongozi wapo na uongozi, management ipo inafanya kazi yake na inajua wajibu wake, wala hakuna shida.
Lakini wana Simba waache kuwa na pressure.
Nikirejea katika risala yenu, niwapongeze kwa mara nyingine pia kwa hatua ambayo imefikia, kwa sababu nakumbuka wakati mnaanza nilikuwa nafuatilia naona, ingawa katikati hapa labda saa nyingine kutokana na ubizi wa mambo saa nyingine sikuona baadhi ya mambo yenu mliokuwa mkifanya, lakini kundi hili kwa kweli nalijua ni kundi la mafanikio na lina watu vichwa kweli kweli, tunavijua hata si viongozi wenu wa Simba, kuna vichwa tukiviona huwa tunajua kuna mambo pale hayaharibiki, mambo yanakwenda vizuri. Mwenyekiti Mnyakyusa. Sasa unajua tena Mnyakyusa? Ndio wenyewe. Hongereni sana. Kwanza mna viongozi wazuri sana, hongereni sana. Hii timu ya viongozi ni nzuri kwa kweli. Kwa hiyo naamini mambo yatakwenda vizuri. Kwa kweli katika risala yenu mambo ambayo mmefanya ni makubwa. Moja ya jambo ambayo mmekuwa mkifanya la kutoa zawadi kwa mchezaji ambaye nyinyi kwa binafsi mmeamua mchezaji bora ni jambo kubwa sana, kwa sababu lina mchango mkubwa kwenye timu. Wale wachezaji wetu wakipata hamasa huwa ndio wanajisikia na kujituma na kutekeleza majukumu yao. Kumbe kazi yao inathaminika na watu wanafurahia. Kwa hiyo tunapoenda kuwapongeza wanajisikia faraja sana. Kwa hiyo hilo jambo nawapongeza sana. Lakini pia kwa sababu moja ya madhumuni haya makundi mengi ambayo yapo kwenye WhatsApp, makundi matawi, ni kuona namna gani mnashirikiana na uongozi kuona klabu yenu inafanya vizuri, si ndio? Sasa hayo mambo mnayofanya pia ni kutia hamasa katika timu na kuweza kuleta mafanikio. Kwa hiyo tunaposherehekea ubingwa, basi na nyinyi mchango wenu unakuwepo, kwenda uwanjani kushangilia, mnasafiri, mnaacha shughuli zenu, mnaacha familia zenu, mnatoa mifukoni. Sasa ile yote ni majukumu ambayo yanaleta mshikamano na umoja, lakini hatimaye kuleta ushindi. Kwa hiyo hilo jambo ninawapongeza. Lingine, kufungua ofisi, niwape hongera sana, kwa sababu manake mtu akijiuliza Simba ushirikiano unawapata wapi? Lakini mkiwa na ofisi, maana yake mtu atatafuta ofisi iko wapi, si ndio? Atakuja labda kuna jambo katika moja ya mambo viongozi kwa tumekaa tunasema kuna makundi haya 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 haya, tunaagiza hawa wapelekewe jambo fulani, basi unajua tu Simba ushirikiano wanapatikana ofisi yao iko mtaa fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo kubwa, lakini sio tu hilo. Katika hilo la ofisi, nafikiri sasa hivi mnajua tuko kwenye zoezi la uhamasishaji la wanachama, mashabiki. Mmeona mpaka tumeingia mkataba na benki ya Equity kwa malengo ambayo tunataka kuona tuna washabiki wetu wa Simba wawe wanatambulika rasmi, lakini iwe ni njia ya kuweza kufikia kuwa mwanachama, lakini sio mwanachama tu. Kwa mabadiliko ambayo tumefanya, unakuwa mwanahisa.
Wa Simba Sports Club Company Limited. Kwa hiyo hatua ya kwanza ili uwe mwanahisa, yule ambaye ni mpya lazima kwanza uwe mshabiki. Baadaye unakuja kufuatia hatua ya kupata kadi ya wanachama, tayari unakuwa ni mwanahisa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo umefanya zuri. Lakini katika mikakati yetu hiyo tumesema kwamba tutakuwa na matawi, na sasa hivi zoezi la usajili wa matawi linaendelea kufanyika sambamba na uhakiki wa wanachama.
Umetuelekeza na tutayatekeleza kwa vitendo kutoka leo hii. Tuombe uhai na uzima, kesho tuamke salama, tuendelee na mengine. Lakini pia tunakuahidi na tutalifanya swala zima la uhamasishaji pamoja na kupinga vitendo ambavyo vimetokea dhidi ya watani wenzetu. Ni kweli kitendo kile sio kizuri na hakipaswi kuigwa hata kwa wanasimba. Tunapaswa kuwaonyesha kwamba sisi ni wastaarabu na tutazidi kuwa wastaarabu. Na kwa mfano mzuri tuwakaribishe Dodoma kesho tushuhudie mpira wao, mpira gimbi, kwetu wasubirie sambusa. Kwa dakika hizi mimi nimetumia dakika moja, naomba kwa heshima na taadhima nimpatie kipaza sauti hiki naye atuambie japo maneno mawili matatu, Rais wa mashabiki Tanzania kutoka Kipyenga Extra. Kumradhi.
Simba, mbona kama mnatia huruma hivi? Mko sawa? Siku zote huwa napenda kusema sisi ndio wenye timu, sisi ndio tunaumia, sisi ndio wenye machungu. Kwa hiyo sisi ndio tunafanya timu iweze kucheza vizuri. Nyingine zinaweza zikawa ni biashara tu, lakini burudani ni kwetu sisi ambao tunaenda uwanjani. La muhimu ambalo napenda kuzungumza, hii ni mara ya pili, ni mwaka wa pili. Mwaka wa kwanza nilikuwepo na Simba Ushirikiano, na nakumbuka wakati kundi hili lipo mwanzo mwanzo kabisa, niliweza kutoa nafasi kwenye kipindi changu cha Kipenga Extra kwa ajili ya kuweza kufahamu ni kitu gani wanachofanya, na kuna mabadiliko makubwa ambayo yameonekana. Huu ni mfano ambao wengine wanapaswa kuiga, na inaonyesha tu kwamba ukiwa shabiki si kwenda uwanjani peke yake, kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaweza yakajitokeza kwa ajili ya ushabiki ambao unaufanya.
Umeona mambo? Shughuli mmeiona ilivyo? Hatujafeli. Sasa hapa tuko kwenye zoezi la ukarabati ofisi. Ushirikiano ni ya kwetu. Ushirikiano unajengwa na sisi. Bila nyie hakuna ushirikiano. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kupokea ahadi. Nishapokea ahadi ya kwanza kwa Mr. Samir Dangote. Jina la Dangote inawakilisha kweli. Kwanza kaniahidi 200,000 atanichangia kwa ajili ya ofisi. Pia ametoa ahadi nyingine, atatoa TV kwa ajili ya ofisi. Pia mambo mengine baadhi na baadhi atatekeleza. Kwa hiyo nakuja kwenu nyie kwa ushirikiano, wageni waalikwa, naombeni ahadi zenu, naombeni tuungane kwa pamoja, ushirikiano usonge mbele. Ushirikiano, ushirikiano. Asanteni. Naomba.
Kwa majina naitwa Neitesha, ni katibu msaidizi wa Simba Ushirikiano. Katika shughuli yetu ya leo tumeifanya kuadhimisha miaka miwili ya Simba Ushirikiano. Tumeenjoy, tumefurahi, tumejumuika na watu wengi mpaka hadi wenzetu wa Yanga tuliwaalika tukaja kufurahi nao. Kwa hiyo tunasema tu tunapenda kualika magrupu mengine wapende kufanya nao birthday zao, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanya yani watu tunakuwa pamoja, tunajumuika, tunafurahi, tunaenjoy.
Hii sherehe leo inamaanisha nini?
Inamaanisha yani ni kama siku ya kuzaliwa Simba Ushirikiano, yani ni birthday. Yani group yetu iliundwa tarehe 2 mwezi wa 10.
Kwa hiyo na leo ni tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo tumeadhimisha siku ya miaka miwili.